Baadaye time ya kuendelea kupata update na burudani ndo hii hapa. Na weekend unafahamu ni jinsi gani huwa tunazipanga zile burudani sehemu moja. Tunaangalia matukio yote ya wiki nzima, nini kime happen, alafu tunakuja kuzungumza. So cha kwanza kabisa leo kwenye Black Media tutazungumzia kuhusu Diamond Platnumz. Diamond ameachia video na audio jana. Jana ilikuwa ni siku poa sana kwa upande wa Diamond. Ni Oktoba fulani hivi ambayo Diamond alisema atatengeneza package nyingi. Alianza na Pini, this time tuko na Nani. Nani ni bonge moja la project. Nimependa sana project ya Diamond Platnumz, uwekezaji kwenye video, lakini pia alivyo change, naona Diamond ameamua kukimbia sana kwenye Bongo Flava. Sasa Diamond leo najaribu kumzungumza kama big artist, lakini alichokifanya namuona Diamond kama anapoteza. Anapoteza kivipi? Unafahamu Diamond namna gani anavyofight na anavyojaribu kutengeneza legacy ili aweze kuwa noma zaidi, noma noma. Lakini Diamond tunamuona kama tayari amesharizika. Kurizika kwake ni kufanya kazi tena kwa kama kuchukulia poa hivi kazi zake, ama ku test kwa namna gani. Hichi kipindi tunafahamu ni kipindi cha masuala ya kisiasa. Of course kama ni mfuatiliaji wa siasa utakuwa unaelewa ni kipindi ambacho kina joto kubwa la kisiasa. Vyama mbalimbali vinafanya kampeni, kila mmoja ana namna yake mwenyewe anavyotafuta kura zake na nini. So pressure na namna ya raia ilivyo ni tofauti kabisa na wasanii vile wanavyofikiri. Diamond anachofikiri kichwani kwake inawezekana kawa kweli anafahamu nini ambacho kinaendelea, lakini anaweka tu kiburi. Kwa Diamond kuachia video jana, kuachia na audio jana ni makosa makubwa sana kwa upande wake, kwa sababu unajua unaachia vipi project ambayo unajua kabisa mwisho wa siku hii project hata siku 4 haitochukua na itazimika kwa sababu ya matukio ambayo yanaendelea kwenye masuala ya kisiasa. Vitu ni vingi, wagombea wananadi sera zao na zile sera ndo zinakuwa trend kupita kitu chochote. So Diamond na muziki ambao ameufanya au ameifanya huu mwezi ni muziki ambayo inatakiwa kusikilizwa ndani kabisa, lakini yeye amekaza kichwa, ameamua kuachia hii project yake. Hii project kwenda inakuwa ni ngumu, haiwezi kwenda licha ya kuwa trend namba 1 ni yeye, namba 2 ni yeye, lakini performance ya Diamond imekuwa ni mbovu kwenye hizi track zake mbili zote. Na hapa sasa unakuja kumpa nafasi Mbosso aonekane amekuwa ni noma sana ndani ya mwaka huu kwa sababu ameachia project na zimekuwa hit song. Diamond hapa katikati ameachia ngoma nyingi sana na hakuna ngoma ambayo imekuwa hit song mtaani. Kiuhalisia ndo hivyo. Na hii yote ni kwa sababu gani? Hii yote kwa sababu ya kutaka sasa kutumia nguvu uliokuwa nayo kimazoea. Unajua, lakini kama ulikuwa unafanya vile kama unavyofanya tungeona matokeo. So hata hii pia ameachia hii project kwa mazoea. Mazoea ndo anamfanya aweze kuachia track. Kama angekuwa ni mtu ambaye kweli afanye vitu kwa mazoea, alitakiwa kuangalia washikaji zake huko nje wanafanyaje kwa kipindi kama hichi. Kwa mfano, ukienda nchi kama Marekani, karibia wasanii wengi kipindi ambacho kampeni zinaendelea Marekani huwa hawaachii project. Project hawaachii kabisa, huwa wanapush project ambazo tayari wameziachia na huwa wanafanya maandalizi kabisa. Unajua kabisa miezi fulani kunakuwa kuna kampeni, miezi fulani kunakuwa hivi. So Diamond yeye ameamua kukaza kichwa, na akumbuke ndani ya mwaka huu Diamond kuna sintofahamu iliweza kutokea ile ya kuwaambia watu wafanye kazi, waache kulalamika na nini. Hii yote nayo pia inaweza kapelekea Diamond akashindwa kufanya vizuri na akashindwa kumaliza vizuri kwenye muziki huu mwaka. Huu mwaka kwake unaweza ukawa mgumu kwa mashabiki. Mashabiki wanaweza wakamzingua kweli kweli kuto kusupport kazi yake. Asilimia kubwa ya mashabiki wanaomsupport Diamond ni wa hapa ndani. Tusidanganyane. Yaani kusema Diamond ana mashabiki wengi nje ya nchi ya Tanzania ni uongo. Asilimia kubwa ya watu ambao wanamsupport Diamond ni Watanzania wa hapa hapa ndani. Kama Watanzania wa hapa hapa ndani wanamsupport Diamond, Diamond yeye mwenyewe, Diamond kama yeye mwenyewe alitakiwa kurelax hichi kipindi, aache kama kilivyo, kisha aje kutoa burudani baada ya hii season kuisha. Hii season ya siasa ni season fupi sana, ni season ya mwezi mmoja na wiki kadhaa tu, na tunafahamu tunakaribia mwisho kabisa wa kwenda kupiga tiki, kila mmoja aweze kumchukua kiongozi ambaye yeye mwenyewe anampenda. Lakini kwa Diamond Platnumz, yeye amechukulia poa mashabiki na akaamua kuachia tu ngoma, alafu ngoja tuone kama ngoma itaenda. Ana try, lakini kutry kwake kutampa matokeo ya kuwa Watanzania ama mashabiki wana nguvu kupita maelezo.
Yaani wana nguvu kiasi kwamba unaweza ukafanya kitu alafu ukawa una imani hichi kitu kinaweza kwenda kupitia nguvu uliokuwa nayo, mwisho wa siku ukajikuta umefeli. So Diamond, kwenye hilo naona kabisa umeshindwa kukaa chini na management yako, umeshindwa kukaa chini na wenzako mkadiscuss na kuona ni namna gani ili muweze kuweka kitu hii hapa iweze kukaa sawa, si ndio? Hii ni Black Media, endelea kubaki na Bauta Park, endelea kubaki na sisi, tuendelee kukupa update na taarifa nyingi. Kikubwa ni kulinda amani ya nchi ambayo ipo, tumerisishwa amani hii, basi tuendelee kuirisi na sisi ili mambo yetu yazidi kuwa sawa zaidi. Mimi na enjoy kama hivi, niko zangu safi kabisa, sina pressure, nakomaa hivi taratibu taratibu mambo yakae power zaidi. Baki na sisi, usiondoke, subscribe to follow hapo chini ili mambo yako yazidi kwenda sawa kimpango. Story ya pili unajua ni story gani? Shuka kwenye video nyingine inayoshuka chini, so muda mrefu sana utapata kujua story gani.